Mfuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy Mloma Basoka. Bwana, niko maeneo ya Kansas City, Missouri hapa msibani, na nimeona nipige story na kijana fulani, kijana aliyepotea sana kwenye game la muziki. Nadhani wengi mnamfahamu, lakini atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani, hadi sasa hivi anafanya issue gani. Najua watu wengi mnatamani kujua kwa nini yuko kimya sana kwenye muziki, lakini atakwenda kuwatolea maelekezo na kwa nini yuko kimya sana kwenye muziki. Oh, hivyo vipi kwani?
Fresh.
Tunasemaje?
Ah, usalama.
Kwa wale ambao waisha kusahau sana kwenye muziki, ningependa ujitambulishe tena kwa mara nyingine.
Okay, kwa majina mimi naitwa BYAXIDO aka Papazro. Yaani kwa hilo jina hapo ukitafuta sehemu yote pale lazima unione. Lazima nipate.
Bwana BYAXIDO, siku nyingi sana upo kimya sana, na ukija kutoa ngoma unachukua muda mrefu sana. Labda shida ni nini hadi inapelekea wewe kutoa ngoma late?
Hakuna shida yoyote ile, sema tu ni vile tu majukumu ni mengi ndio yanasababisha watu sometimes mnakuwa mko busy kidogo na mambo mengine, ndio maana natoa kazi kwa yani tunatoa late kidogo kwa sababu business zingine ambazo ziko hapo mbele ya nani yao.
Nakumbuka kipindi ulikuwa bado upo Afrika, ulikuwa ni mtu ambaye una trend sana, ulikuwa unafanya kazi nzuri na watu walikuwa na appreciate vitu vyako. Lakini wewe kufika Marekani tu ni kama vile ile kasi ya mziki imepungua. Labda changamoto ni nini au unapitia changamoto gani kwenye mziki wako?
No, hakuna changamoto yoyote ile ambayo tunaweza kusema kwamba tunapitia, bali tu ni vile tumebadili mazingira.
Ndio.
Pale ni mazingira mengine pale Afrika ambayo tulikuwa na hapa ambako tupo ni mazingira mengine. Yani kuna vitu vingi vya kufanya hapa, ndo sometimes inatuweka busy na inatufanya tufanye mambo mengine kwa speed ndogo sana, yeah, mambo kama hayo.
Labda kwa upande wako, kwa game ya kambini na hapa, ni kitu gani ambacho unaona ni cha utofauti sana?
Utofauti ni mwingi sana. Utofauti ni mwingi sana kwa game ya hapa na ya kambini. Tofauti ni mwingi sana, ila kutaja ndo changamoto. Lakini tofauti naona tofauti ni mwingi sana hapa.
Na kuhusu mziki? Maana huo unatoa nyimbo moja utakuta kwa miezi kama ni 6 7 nini ndio unakuja kuachia ngoma nyingine. Alafu watu wengi wanasema BYAXIDO ni msanii wa kuachia audio tu, so anapendelea sana kutoa video. Shida huwa ni nini? Gharama sana au vipi?
Hapo kwenye gharama inaweza ikachangia gharama, lakini tuseme kwamba gharama haiwezi kuwa nani kivile sana. Tusema na kwenye YouTube yangu mimi audio hazipo nyingi sana. Audio mimi ni mtu ambaye napenda nikitoa audio ifuatie video. Ukiangalia kwenye YouTube yangu huwezi kukuta audio nyingi sana, ni chache sana. Inaweza kuwa moja au mbili, lakini video ndo nyingi.
Kwa kile kiwango ambacho ulikuwa bado upo Afrika na upo Marekani, unahisi umeongezeka kiwango au umeshuka kiwango?
Nahisi nimeongezeka kiwango
Kivipi?
kwa sababu pale Afrika tunafanya nani za makundi, tunafanya kazi za makundi, hapa tunafanya kazi za peke yangu. Na vile kisema nilikuwa nafuatiliwa Afrika na kisema nafuatiliwa hapa, naona ni the same. Kwa siwezi kusema kwamba nimepunguka, nimeshuka kiwango au vipi, niseme nimepanda kwa nafuatiliwa kivyangu vyangu tofauti na vile kisi nilikuwa nafuatiliwa pale Afrika kwa makundi. Nasema kwamba kiwango ni kiko pale pale.
Watu wengi walisema kwamba BYAXIDO kufika Marekani na baadhi ya mashabiki zake amepoteza, na BYAXIDO anaga ngoma nyingine ambayo iliwahi kutrend tofauti na ile ngoma ambayo aliimba na ilikuwa kwenye G2 Music, na nikiangalia ni ngoma ambayo ulifanya vizuri pia, umetutambulisha sehemu nyingi nyingi, na watu wengi wananiambia kwamba wewe una ngoma nyingine tofauti na ile yenye ishagawahi kutrend huko, na tofauti na ile ngoma hutatoaga ngoma nzuri tofauti na
Ngoma kama ile, ngoma zipo nyingi tu kama ile. Ngoma zipo nyingi tu kama ile. Ila tunatafuta mazingira sasa. Unajua watu wengi huko wako busy sana mambo kama ya nanili. Watu wako busy sana. Yaani inatakiwa sasa tutafute mazingira ili zile ngoma kama na zile zifanyike. Ila ngoma kama zile zipo tu ambazo tena zinaweza kuzidi zile ile pale ambayo tulifanyaga pale. Zipo nyingi tu. Unaona? Suni hapa tu tunaweza tukazitoa, ila bado tunatafuta mazingira, tunaweka mazingira fresh ya.
na vipi kwa upande wa mashabiki, unaona mashabiki wamezidi kuongezeka au wamepunguka kiasi?
Kuhusu mashabiki naona wanazidi kuongezeka. Hawapunguki bali wanazidi kuongezeka ya.
Oh, hivi BYAXIDO, kama gisi tuko hapa msibani, ukifika hapa unaona mashabiki zako vipi, wanakuchukuliaje? Wanakujaga BYAXIDO tushike picha nini au?
Ya, hiyo ni kweli. Ya, mimi nikifika msibani na nikikutana na mashabiki zangu lazima waombe picha. Hivi kisi nimefika hapa tu sijakosa kushika kama picha hata 10 hivi na watu tu tofauti tofauti. Lazima waniombe picha kwa mimi ni mtu wao.
Kichwa lazima.
Na kwa huu mwaka ni kitu gani ambacho unaandalia mashabiki zako ambao unaona hiki huu mwaka nazidi au mwaka kesho na hisi nitafanya kitu kizuri hadi na nitarudi kwenye nafasi yangu?
Kwa mwaka huu kuna kazi kubwa ambazo naziandaa, ambazo hizo kazi naisema kwamba nikizipiga lazima nishike nafasi hapa. Lazima nirudi kwenye ubora zaidi sana kama tulivyokuwa nafanya kipindi hicho. Yeah, na uhakika huo.
Na kwenye kazi zako ushawahi kufikiri kumshirikisha msanii yoyote hapa Marekani?
Kushirikisha hiyo ipo. Lazima nifikirie tu.
Labda ni msanii nani ambaye unaandaa ukitoa ngoma yako unategemea kumshirikisha?
Ni kufuatana sana ngoma. Jinsi nitakavyochora ngoma yangu na yule msanii ambaye nitakayemfikiria kwa muda huo hivi, hii ngoma hapa ni jinsi nimeichora, nikichukua msanii fulani hapa nikimweka huko ndani atakuwa ni kufuatana na ngoma jinsi nitakavyoandaa.
Labda za siku za nyuma niliwahi kuona kwamba BYAXIDO umeposti kwenye status ya WhatsApp yako mko Chapo, Rebo na Crown. Mlikuwa mko studio. Ni kitu gani ambacho mnakiandaa, mna connection gani kati yenu pale?
Unajua sisi ni wasanii, sometime unatakiwa hata tukienda studio tuwe pamoja sometime. Ila jinsi tulikuwa studio kipindi hicho kuna kitu tulikiandaaga na muda wake wa kutoka bado haujawadia. Ukiwadia kitu kitakuwa hewani, kitatoka.
Kwa hiyo mmeamua kuwa kama lebo au kila mtu aliamua tu tushirikiane kwa pamoja? Kwa sababu ukiangalia Rebo kwa sasa hivi ni mtu ambaye hayuko vizuri kwenye ndoa yake. Kwa hiyo ameamua kurudi rasmi na mkaona mtengeleze lebo au vipi?
Ile tuseme kwamba sio lebo, ni vile tu kwa sababu tumetoka sehemu moja, na tumeamua tu kuwa na umoja, ule umoja wetu ambao tumeamua kutengeneza tufanye kitu, ila sio lebo. Hapana, tumeamua tu kuelewana kwa sababu sote ni watu ambao tumetoka sehemu moja na tulifanya sanaa sehemu moja sote. Yeah.
Na ni msanii nani wa hapa Marekani unahisi kufanya naye collabo?
Yoyote yule ambaye muda, yani yoyote yule ambaye kile kipindi ambacho naona hiki kipindi naweza nikachukua msanii fulani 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 kazi, ile tunaweza tukafanya. Yoyote yule ambaye tunafikiria kwa muda huo tufanye kitu, tunaweza tukafanya.
Bwana BYAXIDO, wewe ni mtu ambaye unaishi hapa Kansas City Missouri, pia Gaspar anaishi hapa, lakini sijawahi kuona hata siku moja mna ukaribu na Gaspar. Labda mambo yenu hayaivi au vipi?
Hatuwezi kusema kwamba mambo ya hivi, mambo yanaiva, ila sema ule ukaribu mimi ndo sinaga nao ukaribu sana. Ila hapo zamani tulikuwa na ukaribu, lakini sasa hivi hakuna ukaribu ule kusema kwamba tuko na ukaribu sana kivile, hapana. Ila hakuna chochote kile kusema kwamba eti
Labda ukisikia mziki wa Gaspar, wewe kwa upande wako unaona udadisi vipi na ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri aweze kujikerebisha kwenye mziki wake?
muziki ni kwenye muziki, upande wa muziki Dogo anafanya vizuri. Kwenye muziki Dogo anafanya vizuri, Dogo anajitahidi. Ila ambako naweza nikamshauri mimi, kwenye naweza nikamshauri au kushauri hata viongozi wake ni kuhusiana na upande wa video. Upande wa video ndo kidogo Dogo anatuangusha. Mimi napenda kazi zake ambazo anazozifanya, anafanya vizuri. Ila ajitahidi tu upande wa video. Maana video zake kidogo ndio ziko nakuwa na changamoto kidogo. Yeah.
Najua wewe ni mtu ambaye umefanikiwa kuona video ya Gaspar ya Paracetamol. Ni kitu gani uliona amekosea sana vile, na kwa sababu ilikuwa ni video ambayo imekuja late sana, ukiangalia muda alivyozindua ile EP yake hadi muda aliotoa video, watu wengi walicomplain sana, udogo angeacha basi kutoa hiyo nyimbo, angeamua tu akaushie vile. Na alipokuja kutoa video watu wengi walichukulia ile video ile iko vibaya, lakini kwa upande wako wewe ni kitu gani umeona ameharibu sana kwenye ile video?
Ile video kusema kweli siwezi kusema kwamba sijaangalia. Jinsi ilivyotoka nilitizama, cause lazima tufuatilie kazi ya nyumbani. Nilifuatilia, nikaangalia, niliona kuna kasoro nyingi sana kwenye video yake. Yaani hatuwezi kusema kwamba amekurupuka, cause ni kitu ambacho alikuwa ameshakipanga na baraza yake, wakakaa chini wakakipanga. Yeah. Lakini kusema kweli ile video yake aliboronga. Aliboronga kwenye ile video yake.
Labda aliborongea wapi sasa ambapo nahisi yeye alizingua sana?
Sasa kile kitu unajua, mandhari na vitu ambavyo aliamua kuweka mle ndani au maagizo ambayo aliweka mle ndani na ngoma ambayo aliimba kidogo havikuendana. Yaani vile vitu ni vitu ambavyo vishazoeleka, na ile ni ngoma ambayo ilisubiriwa sana kwa muda. Alikuwa anatakiwa sasa akae chini aiwaze, aichore vizuri. Yeah, kama alikutana na watu wake ambao wanasimamia juu nani kupanda kuchora ngoma nao inawazungua sijui wanazingua sijui. Ila alikuwa anatakiwa akae chini achore ile ngoma vizuri. Ile ngoma angekaa chini angechora vizuri, nafikiri jinsi audio ilienda au jinsi audio ni nzuri, hata video nayo ingekuwa fresh sana.
Sema labda alikurupuka, kuna kitu alikuwa target sijui.
Kwa hiyo ni kitu gani ambacho ningependa umshaurie Gasper au unapenda umshaurie Gasper ukikutana na Gasper, kwa sababu hamna ukaribu ule wa karibu sana, ungependa kumshauria Gasper ni kitu gani afanye sana kwenye muziki wake ili afike mbele?
Cha kumshauri ni kwamba yeye dogo azidi kufocus kama giza anavyo focus, azidi kupambana. Dogo ni msanii mzuri sana, anajua kufanya kazi. Yeah, focus tu, ila upande wa video ndio anatakiwa anakaa chini sana, afikirie sana, kwa sababu upande wa video bado upo chini sana. Anatakiwa akae chini, aanze chora mambo yake fresh. Unaona? Maana huko ndo anakoboronga sana kivile. Yaani anatakiwa akae chini aanze chora kazi zake vizuri kwa upande wa video. Yeah.
Na ni msanii gani wa hapa Marekani huo una appreciate vitu vyake na kuvifuatilia sana?
Wasanii wote wa Marekani ambao ni ndugu zetu wako kwetu tumetoka, kazi ambazo wanazozifanya nazifuatilia. Mimi ni sio mnafiki, kazi zote nafuatiliaga vizuri sana.
Bwana, siku za nyuma hapo tuzungumzie kwanza ile game ya camp kule. Nyago amesema kwamba ameenda kimataifa. Hiyo nahisi ameenda kimataifa kweli, kwa sababu watu wengi walicomplain hajaenda kimataifa. Labda huko upande wako na kwa uelewa wako ni kitu gani ambacho ulielewa kuhusu neno kimataifa kwa Nyago?
Unajua lazima sema hivyo ameenda kimataifa kwa sababu gani? Ambako tunakoishi sisi pale ni dunia nyingine ambayo tunajua sisi wenyewe. Unaona? Na ili tuseme kwamba tumeenda kimataifa, tukianza vuka tunafika pale Tanzania, tunaweza julikana pale sijui nchi sijui Dar es Salaam kule, vile nani nchi kubwa zile za Tanzania, tuseme Dar es Salaam, sijui Dodoma, sijui wapi kule. Tukishaanza fika kule, hapo kwanza tunaanza hesabu kwanza hapa kimataifa tayari. Yeah, kuachana kwanza na ile ulimwengu mzima, hiyo ishakuwa level nyingine.
Yeah.
Kufikia ile sijui Marekani, sijui nani huko, hiyo ishakuwa ni level nyingine. Lakini kwa ile level pale kwetu Nyarugusu ambapo tunakoishi pale, kwa ile kitu ambacho amekifanya kimetrend na Tanzania nzima pale mpaka Dar es Salaam kule, watu wote wameshoboka nacho. Tuseme kwanza kimataifa lazima pale amefika. Kwa jinsi tunavyojua sisi. Kwa upande huo kwanza kimataifa pale, yeah.
Oh, najua siku za nyuma hapo kipindi huko Afrika Nyago alikuwa ni mtu wako au ni mtu ambaye alikuwa anakusimamia kwenye kundi zenu zile za G2 Music. Nyago hadi sasa hivi wewe au una karibu naye au ni vile tu ulivyotokaga G2 Music na ukaamua umkaushie jamani?
Ukaribu ninao. Ukaribu naye ninao, tunaongeaga, tuna chat. Sema tu hizi siku ngapi ngapi alikuwepo busy na mambo yake ndo tulikuwa hatuongei kivile. Lakini ukaribu upo. Ukaribu upo, tunaongeaga tu sana.
Na ni kitu gani ambacho ungependa kumshauria Nyago kwa pale ambapo yupo na kwenye ameishia, ambapo ungependa kumwambia, au ni kitu gani ambacho ungemshauria ili mradi aende mbele zaidi sana?
Cha kumshauria kwanza, jamaa yuko fresh kazi, ni mtu ambaye anapambana sana.
Yeah.
Anapambania jina lake sana. Cha kumshauria ni kwamba yeye azidi kufocus, azidi kufanya mambo yake, asijali maneno ya watu. Kwa sababu pale kwanza pale kambini sioni tena mtu wa kulinganishana naye. Hakuna mtu wa kulingana naye tena pale, kwa sababu ashafanya vikubwa sana ambavyo watu wengine pale hawajavifanya. Unaona? Kwa hiyo sio mtu tena kulinganisha na mtu wa pale. Yeye aanze angalia sasa mbele ya safari sasa.
Kwa hiyo pale kwenye kambini wakina follow nini sio kulinganisha tena na Nyago akina Kizoboy.
Sioni mtu ambaye anapambana kimziki, ana focus kimziki kama yeye pale. Ndio maana nimesema hivyo.
Vizuri sana. Bwana, acha niulize swali ambalo litakuwa ni la mwisho pia, ni kuhusiana na niliona mlitoa video mlikuwa mmeshirikisha Jaldo na Crown na wewe pia ulikuwa kwenye hiyo video. Bwana, kwa nini wasanii wengi wa Marekani wao mnapenda mkiimba nyimbo yenu mnapenda kuchukua madensa Afrika? Ni ukosefu wa madensa wa hapa Marekani au vipi?
Inawezekana ni ukosefu, lakini na gisi watu wako busy sometime. Unajua kule kwetu nyumbani ubize haupo mwingi kama ambao uko huku. Utakuta unaweza kwa nani mtu ukamtikisa mtu au anataka kufanya kitu sasa siku fulani, kumbe naye yuko busy na mambo yake ambayo anafanya. Nayo inachangia labda hiyo.
Kwa hiyo wahisi kama kuchukua wasanii wa kule Marekani kuwaweka kwenye hii video yako ya hapa, na inawezekano wa kuharibia kiasi fulani, kuchukua wale madensa wa kule na kuwachezesha kule na kuwaingiza kwenye video yenu.
Kuchukua nani
Shida ni kukosa madensa wa hapa au vipi? Au ni ubaili tu kuona ile hela ya kule iko chini sana, hata tutumie wale wale wa kule?
hamna, sio ubaili.
Ndio kama hivyo gesi nimeongea kwamba na business nao unaweza kumtest mtu, unaweza kumtest mtu kumwambia bwana kuna kitu nataka tufanye au nataka nikuchukue kama dancer tufanye kitu fulani. Na anakwambia niko busy, sijui kuna kitu, sijui ni kuna nini nimealikwa huko sehemu fulani. Sasa unaona ule labda ule unataka muda wako kazi yako wewe uitoe kesho kesho kutwa hapo, unaona muda unaenda na wewe mtu naye uko busy, unaamua basi anyway ngoja nifanye mimi alafu niunganishe na watu wa huko tufanye kazi itoke tu basi.
Mimi ningependa uongee neno la mwisho kwa mashabiki zako,
Ya
yaani cha kuahidi sana.
mashabiki zangu waendelee kunifuatilia, mashabiki zangu waendelee kugonga like pale ambao hata hawajawahi kugonga like kwenye nani yangu. Maana nina account yangu mpya kule nimefungua ile ile ya BYAXIDO tu, akitafuta ataiona, agonge na nipo subscribe pale. Wazidi kunifuatilia. Kesho kesho kutwa hapa kuna kazi naitoa na itakuwa kubwa kitofauti sana. Itakuwa kubwa sana ambayo nitatoa hapa kesho kesho kutwa. Waendelee kunifuatilia tu basi ili wapate vitu vizuri vizuri.
Bwana, leo nilipiga story na msanii huyu wa kizazi kipya au ni msanii wa zamani sana, ni msanii aliyefanya vizuri sana kipindi cha nyuma, japokuwa alipofika Marekani alikuwa yupo kimya sana, lakini kwa bahati nzuri nimeona nipige naye story. Na nyuma ya kamera yuko kijana Ospi ndo aliyefanya muonekano unakuwa hivi, na langu jina naitwa Official Crazy Mloma Basoka ududu sana.
I got you.